Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, tupo jijini Tanga. Tumekuja kutembelea baadhi ya maeneo ya wafugaji ambao wamenunua kuku kutoka katika mradi wa vijana wa Tanga Yetu. Na hapa tupo katika nyumba ya kaimu mkurugenzi wa Tanga ambaye amekuwa ni mmoja kati ya wateja wa vijana wale wa mradi wa Tanga Yetu.
Kwa jina jiita Mzee Sihaba, jina maarufu, nakaa Kange utumishi, na muda wa kufuga kuku sasa hivi nafikia kama mwaka na nilitokea kufuga kuku mara ya kwanza nikapatapata tabu, lakini nikatokea kuwapenda sana kuku, nikaanza kutafuta kuku awamu ya pili, nikaenda njia Pangani, nikakutana na jamaa project F1, wakanipa wa kuku ambao sasa hivi ninao, ambao sasa hivi wana miezi 3 kamili, na wazuri kuku wanaendelea vizuri, na mimi nimetokea kuwapenda, naendelea kuwafuga. Hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza nilifugaga kuku walikuwa 300 ambao alikuwa majogoo na tushawauza ametoka na mabakia tetea wale pale. Hii awamu ya pili nilichukua kwanza kuku 300 jogoo tupu, tukaenda tukachukua kuku 200 tena jogoo na majike, na tukachukua tena 200, jumla ya kuku kwa 700. Kwa hiyo hawa kuku wa Kuroiler ni wazuri sana. Ukiweza kuwapa chakula chao vizuri na kuwatunza vizuri, ukawahudumia majani, wanakuwa upesi upesi na wanakuwa wazito wazuri. Kwa hiyo kama mtu anataka ushauri mzuri wa kuja kuwafuga Kuroiler, mimi namshauri anunue Kuroiler afuge. Na uzuri hawa waliotuuzia ni wepesi sana kuja kukupa msaada. Yaani ukitokea tatizo, ukiona kuku ana tatizo anaumwa, ukiwapigia simu tu wanakuja wote, kikundi chao wanakuja na wahudumia kuku. Kuna kipindi mimi kuku alikuwa na nyonywana manyoa, wanaumana yani wakiwa wadogo, nikawapigia simu wakaja wakawachukua kuku wote wakawakata kata midomo nini. Na kila ninapokwama mimi jambo lote nikiona kama ugonjwa nini, huwa mara nyingi nawasiliana nao wao. Wao ndio wanaelekeza nunua dawa fulani, wape kitu fulani, wape kitu fulani. Lakini sijaona matatizo makubwa zaidi hapo. Hawa kuku hawa sasa hivi unavyowaona wana kama miezi 3. Wanapofikaga miezi 5 mimi ndio naua nawauza. Wanakuwa wako katika level nzuri ya kuwauza. Kama mtu ndo mara ya kwanza anataka kuwafuga kuku, yani kwanza anatakiwa ujiandae, utengeneze banda vizuri, uwe banda lako safi, uhakikishe wanapata maji yakiwa katika vyombo visafi, wape chakula cha kutosha, wakatie majani, kuku wanakuwa wazuri, kuku hawasumbui.
Jina langu ni Hussein Magati, ni mkazi wa Tanga. Baada ya kutembelea mabanda yao kule maeneo ya Nema. Baada ya kutembelea kule nilivutiwa na wale kuku, nikashauriana na Bwana Godfrey, kanishauri jinsi ya kufanya ili tuanze kufuga. Kanambia tuanze kujenga banda hivi na hivi na hivi, nikamfuatiza. Nikajenga, tukafikia stage kama hii. Akaja kunikagua, akaniuliza utaanza na kuku wangapi? Nikamwambia kuku 200. Baada ya kuweka kuku 200 tukaona nafasi ipo, akanishauri tuongeze tena 200. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuku wangu wana wiki takriban wiki 3, na wale kuku ndio wachukua walikuwa na mwezi mmoja. Kwa maana hiyo naendelea vizuri, sina shida. Nikiwa na matatizo namfuata Bwana Godfrey ananishauri, basi ndio mpaka nilipofikia hapa.
Kinyesi cha kuku kinatoa hewa ya amonia. Kinaleta madhara mengi kwenye mazingira nje, lakini pia kwenye biashara yako. Unaweza ukapata hapa magonjwa ya tumbo, kuku wakawa wanapata coccidiosis. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Wanaweza wakapata mambo mengine, matyphoid, makorokocho mengi yanatokana na haya mazingira machafu. Lakini ukiona kitu kama hichi, haya manyoya haya ambayo yako kwenye lita, kuku wanapenda kudonoa. Akidonoa akimeza kuku anakufa. Kwa hiyo lazima haya yatolewe. Lakini sasa ukizembea hapa huwezi ukajifunza. Kwa hiyo fanya kitu kinachofanyika. Mimi nimefanya hili zoezi chini ya dakika 6, si ndio? Nimegeuza. Unatakiwa kugeuza na kutoa manyoya asubuhi na jioni. Hii pia inasaidia mazingira nje, sio tu hapa kwenye kuku, hata mazingira. Kwa sababu hizi gesi hizi zinaharibu sana mazingira. Kwa hiyo lazima tuzingatie uangalizi wa maranda. Kwa hiyo mama, unapoheshimu usimwachie tu na kijana, na wewe siku nyingine unafanya unapita naona.
Ukimwachia tu kijana kama unavyomwambia baba njoo uangalie na wewe tunavyofundishwa, baba na mama wote msaidie kulinda uwekezaji.
Sawa.
Mmejinyima sana kununua hawa kuku.
Sana.
Hawa kuku wanaweza wakazalisha kwa muda wa miezi mingine 12.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hamna sababu ya kudharau kile mlichokiweka.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa kabisa.
Vitu vidogo vidogo kama tu vya kufuatia tu hizi hatua za ufugaji ni muhimu sana.
Kitu cha muhimu zaidi kwenye biashara ni kuwa na uongozi ambao ni imara. Na huyu ni kijana ambaye pia mnahitaji mumlee. Lakini we mama na baba mnapokuwa imara zaidi kwenye kuweza kumsimamia, ndipo mafanikio ya biashara yanakuwepo. Kwa sababu wewe ndio una maono ya wapi unataka biashara yako ifike. Kwa hiyo ina maana wewe utakapokuwa unafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba sio tu kwa sababu kama leo alivyokuja Dada Eliza kama kashtukiza, hata ulikuwa huna uhakika kama amefanya au hajafanya. Kwa hiyo ni muhimu na nyie pia hata kama mnapeana mazamu kufika kuangalia kama kweli kimefanyika, ili basi kuweza kulinda uwekezaji. Changamoto hawa ni viumbe hai. Kiumbe hai wana sifa mbili, wanazaliwa na kufa. Na kwenye kufa kuna mambo mengi yasababisha kiumbe kife. Ni mbaya sana kama atakufa kwa magonjwa ambayo tunaweza kuyazuia. Kwa vile ambao tunaweza kuvizuia, tufanye kila tunachoweza ili kuweza kuzuia bila kuacha kwamba vitakuwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitahidi, uongozi uwe imara, na naamini kabisa kama mtaweza mkaendelea zaidi ya hapa. Asanteni.
Ninashukuru kampuni kuja kututembelea katika mradi huu. Nategemea kwamba isiwe ni mara ya mwanzo na ya mwisho, kwa sababu kila siku tutakuwa tunajifunza kutoka kwenu. Inawezekana leo kuna hili ambalo labda mmeliona leo hapa, kesho mkaja na mbinu nyingine mkatuonyesha kitu kingine ambacho aidha tulikuwa tumekisahau ambacho kinaweza kikatusaidia baadaye katika kuendeleza huu mradi.
Mimi nitoe asante kwa mwekezaji kuja kututembelea. Kwa kweli nimepata somo kubwa sana mno. Unabaki tu Shabani, angalia huko ndani, kumbe najua ameshageuza, kumbe hajageuza. Lakini leo nimegundua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tusimamie. Naamini wiki ijayo au nyingine mtakao kuja mtakuta mambo mazuri, na nategemea niongeze kuku wengine zaidi. Asante sana, nashukuru, naomba muendelee kututembelea. Asante.
Mavendors na brooders wa Tanga, Lindi, Kilimanjaro, Mtwara. Huyu ni mteja. Mmemsikia alichokisema. Angependa kuwa anatembelewa na anataka kununua kuku wengine. Kwa hiyo mnapokuja, kama mtakuwa mna tatizo ambalo hamliwezi, naomba viongozi wa halmashauri wapo, kuna maafisa mifugo wa halmashauri wapo, mnawafuata, mnawaleta. Kama hawawezi kuja, mnachukua sample ya kuku mnapeleka kwenye maabara kwenda kupima kwa ajili ya kujua kama kuna tatizo au vipi. Lakini tatizo kubwa nililoliona leo, maji yanamwagika. Maji ni marufuku, banda linatakiwa kuwa kavu masaa yote. Kwa hiyo mama, tunakuomba uweke masinia chini kuzuia maji kuingia katika hii lita. Sawa eh? Lakini pia tunakushukuru sana, ila uwe mwekezaji wa mfano, sio mwekezaji wa kutuma.
Sawa.
Ukiwa mwekezaji wa mfano, hata yule unayemtuma atafanya.
Jina langu naitwa Alice Semwaiko, naishi Tanga. Mimi nafuga kuku wa Kuroiler F1, na kuku wa Kuroiler F1 ni kuku wazuri, kwanza hawana changamoto ya magonjwa. Umeona eh? Mimi kuku wangu niliochukua kwa kweli hawajapata changamoto ya magonjwa, wako vizuri na wanakuwa ni kuku wenye uzito mkubwa, na hata tuseme na katika kuuza pia wana faida. Umeona eh? Faida yake ni kubwa, inategemea na namna atakavyolisha. Na kitu kingine ni kwamba nawashauri wafugaji wengine wafuge kuku hao aina ya Kuroiler F1. Ni kuku wazuri ambao hawana changamoto ya magonjwa na wanasaidia uchumi kwa wakina mama. Mimi mwanzo wa biashara nianza kwa kukopa benki. Nilikopa benki, baadaye nikaja nikaanza kufuga, na nilipoanza kufuga nilifuga kuku wa aina ya Kuroiler F1. Ni kuku wazuri sana. Na washauri watu wengine wote wanaofuga wafuge kuku wa Kuroiler F1.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.